Hii ni exclusive interview na Kinje. Kinje nani?
Kinjekitile, Kingunge, Ngombale, Mwiru.
Ngombale Mwiru, mtoto wa Kingunge. Mmefanana sana. Yaani wewe ukija kufikia utu uzima kama baba, copy and paste.
Asante. Asante sana.
Sawa. Mara nyingi huonekani Tanzania, makazi yako huwa yako wapi?
Makazi yangu ni nusu hapa na South Africa.
Yeah. Na unajishughulisha na shughuli gani ama biashara gani?
Mimi ni mjasiriamali.
Wa aina gani?
Niko kwenye logistic. Na yeah, logistic.
Yeah.
Logistic maana mambo ya transport.
Transport. Kwa hiyo unafanya kule South Africa ama unachanganya Tanzania na South Africa?
Port, SADC country zote.
Okay, fine. Na una familia?
Ndio.
Na watoto?
Na mke na watoto wanne.
Wow. Na wote wako hapa Tanzania ama wako South Africa?
Wadogo wako shule South Africa, wakubwa ndo wamemaliza wanaenda chuo kikuu sasa hivi.
No. Mtazamaji wa Global TV, kwa siku wiki chache zilizopita waliweza kufiwa na mama yao mzazi, na Mwenyezi Mungu aendelee kuilaza roho yake mahali pema peponi. Hapa katikati, mtazamaji, Kinje aliweza kutrend kwenye mitandao baada ya watu kuona na yani umepata mgeni ambaye ni mtoto wa Zari, Zarina Hassan the Boss Lady. Na wengi walishangaa mahusiano yako yakoje kati ya Zari na mpaka kufikia hatua hata mtoto wake anafikia hapa nini?
Hilo swali liko nje kidogo, lakini kwa ufupi, mimi na mke wangu na Zari na Diamond ni marafiki wa siku nyingi, sio leo wala jana. Na kama ulivyosema, mimi naishi South Africa na mke wangu na watoto wako South Africa. Kwa hiyo tuko karibu sana. Yaani ni watu ambao tuko karibu. Mke wangu yuko karibu na Zari, mimi niko karibu na Zari, ni family na watoto wetu ni marafiki sana. Kwa hiyo yani watoto wa Zari na Diamond wote wale ni kama watoto wangu. Yaani nawachukulia hivyo na wao wanawachukulia watoto wangu hivyo hivyo. Yeah, kwa hiyo tuko katika hiyo relation. Hata South Africa kama mtu unaona, utaona watoto wetu wako pamoja, tunafanya family function. Unajua South Africa wanaishi kifamily zaidi kuliko hapa.
Yeah.
It's all about family and functions za kwenye nyumba na family na watoto, yeah. Kwa hiyo sisi ni marafiki wa karibu.
Yeah. Na umesema Diamond ni rafiki yako sana wa karibu, ni mdogo wako.
Ni mdogo wangu sana.
Na juzi kati alikutwa na skendo nyingi za kuzaazaa ovyo ovyo, kwenye mitandao iliandikwa hivyo, anazaa huku na huku. Na wengine mpaka kwa wanajitokeza, wengine sio kweli, lakini sijui ni kiki. Na uliposikia kwamba ametunda na mimba ya Diamond ulichukuliaje?
No comment.
No comment.
No comment.
Kwa nini? Si ni mtu wako wa karibu Diamond?
Yaani ukaribu wangu na Diamond hatuongeleani kabisa mambo personal issues yani.
Personal issues. Okay.
Yes.
Na unamfahamu Tunda?
Ni rafiki yangu.
Ni rafiki yako. Na umekuwa na uhusiano naye muda mrefu?
Sijawahi kuwa na uhusiano na Tunda.
Yaani uhusiano wa kirafiki.
Wa kirafiki, yeah.
Mimi siongelee vingine Kinje.
Kama rafiki. Yeah.
Kinje.
Kama rafiki, no comment.
Mimi naongelea okay urafiki. Kwa hiyo katika urafiki ni kitu gani kilichokukutanisha? Au labda ulikuwa naye urafiki kumsupport kwenye kazi yake ya sanaa?
Mambo mengi yanaingiliana, siwezi kukuelezea, lakini ni marafiki.
Ni marafiki.
Yeah.
Na kuna video ambayo imetrend jana usiku.
No comment.
Tunasema no comment, kwa hiyo hamna haja ya kuongelea. Lakini hujajisikia vizuri mapema sana.
Mapema sana. Of course sijasikia vizuri kwa sababu mimi na mke wangu nampenda sana, naipenda familia yangu sana sana, na mambo kama hayo saa ingine yanaweza kutokea katika maisha ya siku hizi, labda mmekutana kwenye ulevi na nini, bahati mbaya vitu kama hivyo vikatokea. Kwa hiyo hata mimi vinaniumiza, sipendi mke wangu aumie.
Na atakuwa ameshapata taarifa pengine.
Ndio, of course, kwa dunia ya leo
Ameipokeaje au bado hajakupigia simu?
I cannot discuss, that's too personal. Yeah.
Na
Yupo hapa, ametoka tu kidogo, yuko hospitali kwa mzee. Yeah.
ameenda kumcheki baba. Na umehisi nani amevujisha, labda ni Tunda mwenyewe?
Siwezi kumention mtu yoyote siku hizi. Kuna hackers wengi sana.
Wanaingiza, wana hack simu za watu.
Yeah.
Kutokana na biashara zako hizo, umesema wewe ni mjasiriamali, umejiajiri na unafanya vitu vingi na biashara yako unafanya nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania. Labda uliwahi kufikiria kusaidia vijana wengine ambao hawana ajira, aidha kwa ushauri ama kuboresha nao wakapata nafasi hiyo kwa chini ya mkono wako?
Kusema ukweli nasaidia wengi sana kwenye ushauri na kile ambacho naweza. Wengi sana na wengine ni waajiri. Kwa hiyo yeah, katika level yangu nadhani najitahidi saidia watu shule, nasaidia vitu vingi sana.
Sawa sawa. Sijawahi kukuona kwenye harakati za siasa, na wakati baba ni mtu wa siasa siku nyingi mpaka tunaona amezeekea kwenye siasa.
Kwa kweli mimi siasa, kuwa mwanasiasa siwezi, ila mimi ni mpenzi wa Chama cha Mapinduzi na ninakisapoti na nitakisapoti mpaka siku yangu ya mwisho. Yes.
Kwa baba siku alivyokata shauri na kuhamia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na ukawa kwa ujumla ulipokeaje?
Mimi na mama ilituuma sana, lakini timing alifanya sisi tulikuwa nje ya nchi. Mimi nilikuwa namtibu mama South Africa.
Okay.
Ghafla tunapigiwa simu na makada wenzangu wa Chama cha Mapinduzi wakiniambia kuna hili linatokea. Tulichanganyikiwa, mama alichanganyikiwa sana. Pigie simu babako hivi, anasema pigia pale msaidizi wake, mzee anasema nani? Kinje. Tutampigia baadaye. So it was very confusing.
Alijua kwamba akipokea uta
Yani huwezi kumbuka, of course ajua mimi na mama hatuwezi kufanya hicho kitu. Lakini sasa mzee ni mtu mzima na alifanya maamuzi yake kama yeye, kama haki yake inavyomruhusu. Na nataka kueleza ukweli kwamba baba hakutoka CCM kwenda chama chochote. Yeye alitoka CCM akasema atabaki mwanaharakati, atakuwa anatoa ushauri kwa mtu yoyote mambo ya siasa na kuongelea mambo ya siasa akiona haendi sawa, lakini hajawahi kujiunga na chama chochote. Watu wengi wanashindwa kutofautisha hilo. Yeah.
Sawa sawa. Na mtazamaji wa Global TV, hii ilikuwa ni exclusive interview na KINJEKITILE, si ndio? Ngombale Mwiru, mtoto wa Mheshimiwa Kingunge Ngombale Mwiru ambaye kwa sasa anapata matibabu yake kwenye hospitali ya taifa ya Muhimbili, na tunamwombea Mungu azidi kunyoosha mkono wake wa rehema, amponye kwa haraka ili aweze kurudi kuendelea na majukumu yake na kuendelea kutupata vilivyo. Usiache kutufuatilia kwenye app yetu ya Global Publishers. Unaipataje? Unachukua simu yako kisha unaingia kwenye program ya App Store na Play Store, una download Global Publishers. Hii itakuwezesha kupata breaking news, exclusive interviews kama hizi, na ni kwa wale wote ambao mnatumia simu za iOS pamoja na simu za Android. Mimi ni Catherine Kahabi. Facebook, Instagram tunatumia Global Publishers, YouTube tunatumia Global TV. Nyuma kamera nikiwa na Mtima.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu Johni. Miaka mingi imepita. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa. Eh?
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndio mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Disemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.
Global Online TV, kiteknolojia, kisasa, kidigitali. Habari utapata, interview za kijanja, vijimambo, vistori, vibweka vya mastaa. Usisahau breaking news, hapa ndio nyumbani kwao.